Ndugu zangu wafiwa, kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole sana kwa msiba mzito. Msiba hauzoeleki. Hakuna anayetegemea kwamba kesho nitakuwa na msiba nyumbani kwangu. Ni jambo ambalo lipo na hakuna sababu yoyote ile ya kulikimbia. Tutaendelea kuishi nalo hivi hivi mpaka dakika za mwisho. Nilikuwa namsikia mchungaji ametuhubiria sana paneno. Tukushukuru sana na wewe mchungaji kwa kuendelea kutukumbusha maneno ya Mungu. Tuendelee kulijua kanisa, lakini pia tuendelee kuwa na imani kubwa sana hapa duniani kabla hatujaondoka. Ndugu zangu, hapa sisi sote ni marehemu watarajiwa. Sasa hapa watu ukizungumza na maana, mbona mimi bado? Na wewe siku inakuja. Na hapa sisi sote ambao tuko hai kwa muda huu tunafanya mazoezi ya kufa kila siku. Kuna mtu anabisha? Kuna mtu anabisha? Tunalala usiku, tunajikuta tumeamka. Sio zoezi hilo? Sasa dada yetu hapo mpendwa amefariki. Alafu anaonekana alikuwa ni mcheshi sana. Maana hata kwenye picha inaonyesha kabisa alikuwa hajui kununa huyo dada. Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye foreign. Foreign zinakuja. Leo kwa dadangu, kesho hatujui nani ataondoka. Lakini hapa kila mtu aendelee kujiombea kwamba sasa baada ya huyu atakayefuata sijui ni nani. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu nikawage wa mwisho mwisho kule. Niwashukuruni nyinyi nyote mliofika hapa kwenye msiba wa dada yetu na wale wa Chunya. Nimeona mnaimba nyimbo na nyinyi najua mmefiwa. Endeleeni kumwombea udada aendelee kupata pumziko la milele. Baada ya maneno mafupi, asanteni sana. Na lambilambi mimi nataka kumkabidhi baba mfiwa wa marehemu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.